Yetu ya habari ambapo tunaambia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na Chama cha Wanasheria Tanganyika leo wameungana na wadau wengine wa haki za binadamu kuadhimisha Siku ya Afrika ya Haki za Maabusu pamoja na uzinduzi wa miongozo ile ya Luanda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Dr. Kevin Mandopi amesema malalamiko mengi yaliyopokelewa na tume kutoka kwa wananchi dhidi ya jeshi la polisi yalionyesha zaidi ya asilimia 65 ya malalamiko hayo yanahusu kupigwa, kuteswa, kubambikizwa kesi, kunyimwa dhamana na kutokufikishwa mahakamani pamoja na kucheleweshwa kwa upelelezi. Dr. Mandopi amesema ukaguzi uliofanyika hivi karibuni katika vituo 19 vya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na taarifa mbalimbali za wadau wa haki zinaonyesha kuwepo kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi wakati polisi wanapowakamata watuhumiwa.
Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za tume pamoja na malalamiko yanayopokelewa na tume kutoka kwa wananchi dhidi ya jeshi la polisi, zaidi ya asilimia 65 ya malalamiko hayo yanahusu kupigwa, kuteswa, kubambikiziwa kesi, kunyimwa dhamana, kutofikishwa mahakamani kwa wakati na kucheleweshwa kwa upelelezi.
Dr. Mandopi amesema miongozo ya Luanda inatoa maelekezo maalum ya hatua ambazo nchi wanachama wa mkataba huo wanapaswa kuchukua ili kulinda na kudumisha kukuza haki za raia katika mchakato wa haki jinai.
Hivyo mwongozo wa Luanda ni dira kwa watunga sera na wadau wa mchakato wa haki jinai kuboresha masuala yote na hatua zote katika mchakato wa utekelezaji wa haki jinai.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.